Ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika kanda hii. Ninaomba uweze kuelewa sababu ambayo imenifanya kila siku ninawaambia mwaka 2027 taifa letu la Kenya linahitaji mabadiliko. Sababu ambayo inanifanya kila siku ninawaeleza kwamba ifikapo 2027 tunapaswa kuweza kuwachagua viongozi ambao watakuja kumuelewa mwananchi wa kawaida, kumfanyia mwananchi wa kawaida kazi, kuweza yani kiongozi ambaye atakuja kutumia hela za wananchi vizuri. Kwa nini wapenzi watazamaji? According to the reliable sources ambazo niko nazo, ninaelezwa kwamba Wizara ya Fedha imeweza kuongeza kiasi cha pesa ambacho kitatumwa kuelekea Ikulu Kuu ya Kenya. Ikulu Kuu ya Kenya inamaanisha kwamba kuna pesa ambazo zitatumwa katika afisi ya rais, kuna pesa ambazo zitatumwa katika afisi mbalimbali za ikulu ya serikali. Hizi pesa, mpenzi mtazamaji, ni nyingi zaidi kuliko zile ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anapata mgao. Taarifa hizi ziliweza kusema kwamba State House, Office of the President to get 4.46 billion in supplementary budget 2. The government has increased the State House budget by 3.81 billion in the last supplementary estimates, Budget 2 2024-2025. Treasury has also increased the budget for the Executive Office of the President. According to the report tabled in the National Assembly, the National Assembly raised the budget to the House on Hill by 88.4%. Yani unasikia Wizara ya Fedha iliweza kuamua kuongeza kiasi kitita kikubwa cha pesa kuelekea kwa nyumba kubwa katika taifa letu la Kenya. Nyumba kubwa katika taifa letu la Kenya ni nyumba ya ufalme, State House. Na pesa ambazo wameweza kutumiwa kuelekea pale ni asilimia 88.4, 88.4%. The government argues that the reason for the increase in the budget at the State House is requirement for personnel emoluments for the year ending June 2025. Treasury further says that the increase is to be directed to cater for the shortfall in operations and maintenance expenses, including medical insurance. At the same time, the Executive Office of the President is earmarked for an 18.18% increase. This means that the Treasury will channel 651.69 million more to Harambee Avenue Office of the President. Treasury says the increase has been necessitated by the requirement for the personnel emoluments, operations and maintenance expense and donor funded projects. Sitaki niweze kuzungumza mengi wapenzi kwenda chini. I think wapenzi watazamaji, sasa umeweza kuelewa ni kwa nini huwa ninawaambia kila siku kila siku kwamba 2027 tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko. Sasa hivi ninahisi mumekwisha elewa sababu ambayo inanifanya ama mmeweza kuelewa sababu ambayo inanisukuma kuweza kuambia wapenzi watazamaji, Wacha eti kwamba 2027 utapiga kura kuweza kumpunish Rigathi Gachagua na wandani wake kwa kuweza kuondoka ndani ya serikali, eti kwamba mnataka kumrudisha William Ruto mamlakani, na mnaona jinsi ambavyo pesa zetu zinachafuliwa. Haya mabilioni ambayo ni ya pesa yanatumwa kuelekea State House. Yataenda kufanya kazi gani? Yataenda kufanya kazi gani ambayo Uhuru Kenyatta hakufanya? Hizi pesa zitapelekwa wapi mahala ambapo Uhuru Kenyatta hakupeleka? At least Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anafanya maendeleo. Mimi hizi pesa ambazo ninaona zinaendelea kutumwa tumwa kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, sijaiona maendeleo yake. Nayo sitaki nifiche, walai. Sijaiona maendeleo. Maendeleo ambayo nimeweza kuyaona ni abductions. Maendeleo ambayo nimeweza kuyaona ni corruption ambayo inazidi kujaa. Maendeleo ambayo nimeweza kuyaona ni intimidations kuelekea kwa wananchi ambao wanapingana na serikali. Hiyo ni ukweli na unapaswa kuweza kuelewa hilo. Hizi pesa ambazo zinatumwa kuelekea State House nyingi, nyingine yazo ni zile ambazo zinaenda kufanyiwa ufisadi, zingine zinaenda kutoweka. Nyingine ni zile ambazo ama pesa zingine ni zile ambazo zinaenda kulipa ghost workers. Unasikia wafanyakazi wa State House, pesa zingine zinaenda kugharamia bima ya afya. Including medical insurance. Wao hizi pesa ambazo zimeweza kuongezwa na Treasury zinaenda, zingine zinaenda kushughulikia bima ya afya. Kipindi ambapo wewe mwenyewe unayefanya kazi kila siku ili upate pesa utoe ushuru, bima yako ya afya ya SHA inagoma, haifanyi kazi. Sasa hivi ukuwe mgonjwa upelekwe hospitalini. Kipindi ambapo umepelekwa hospitalini, mpenzi mtazamaji, maybe utibiwe, alafu ada yako ya matibabu iende almost 100 and plus thousand. Serikali italipa kitu kama 10,000. Hiyo 99 utauza shamba. If I'm lying, wait for your day. Na utaniambia. I gave you an example of a certain mzee. Sitaki nimtaje jina. Alienda hospitali, bili ikaenda mbali, ikabidi akauza shamba. Lakini wewe mwenye unalipa ushuru unasikia pesa zenu zimeweza kutoka kwa Treasury, Wizara ya Fedha, zimeenda kwa serikali kwenda kuhakikisha kwamba wanaleta matibabu kwa viongozi wakuu. Lakini wewe mwenyewe kipindi ambapo unaenda kulalamikia matibabu unakamatwa, unakuwa abducted. Halafu tukiwaeleza kwamba mnapaswa kuweza kufanya mabadiliko katika uchaguzi wa mwaka 2027, mnatuambia oh, sijui Ezra, sasa sio wewe ndio unatuamuria mwenye tutakuja kuchagua. Mnaniambia oh, Ezra you are too young, oh Ezra sijui nini nini, we are going to vote for William Ruto because Gachagua blah blah blah, because Gachagua celebrated, sijui Gachagua allies celebrated Raila's downfall. Your emotions cannot solve the problems we are facing. Your emotions cannot solve the problems we are facing. We need to come together. We need to reason together so that we can make a change. Uhuru Kenyatta hakukuwa anatumiwa pesa nyingi kuelekea State House, lakini tulikuwa tunaona maendeleo. Ruto yeye anajitumia pesa nyingi kuelekea State House, bei za bidhaa ni bei ya juu, kazi kwa vijana hamuna, hatuoni barabara zikiundwa, hatuoni maendeleo. Sasa alafu mnataka kusema eti Ruto 10 bila break. Kama unataka kuibiwa pesa zako, pigia Ruto. I saw Edwin Sifuna saying that unless you are an idiot, that is when you are going to vote for William Ruto. I saw Edwin Sifuna akisema hivyo leo, kwa wale ambao tuliweza kuangalia Edwin Sifuna akizungumza. So ladies and gentlemen, hatuwezi tukakaa chini pesa zikiendelea kuchafuliwa chafuliwa hivi, ili hali kuna second years and first years hawajarudi shuleni kwa sababu ya mfumo mpya wa afya.
Kuna watu ambao wanateseka mahospitalini, wengine wanataka kuuza mashamba ili waweze kupata pesa za kulipa matibabu kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kuna watu ambao wanalia nyumbani hawana chakula kwa sababu serikali imekataa kuwapea kazi. So it's your choice. Na jinsi gani ambayo utafanya uweze kuchangia kwenye uongozi mpya utakaokuja 2027. Number 1, hakikisha kwamba kama hujaweza kujisajili kama mpiga kura, mwezi wa 4 IEBC mpya itakuja mamlakani. Hakikisha kwamba unajisajili. Kama wewe mzazi mwenye unanitazama, mtoto wako alimaliza kidato cha 4 na ana ID, fukuza huyo mtoto akate ID 2027 to make mabadiliko katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.